Bismillahi rahmani rahim. Ndugu Waislam, kuhusu maradhi ya korona yaloingia, kila mtu ana usemi wake. Wengine wanasema kwamba maradhi yamesababishwa kwa maasi tunayoyafanya katika hii dunia, na kuna wengine wanasema kwamba Mwenyezi Mungu haya ni malipo ya walipa wa China kwa kuwadhulumu Waislamu. Ndugu Muislamu, maradhi ya korona hii ni ibtilaa tabiia. Haya ni maonjo ya kawaida katika kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba kumfanywa maasia ndio Mwenyezi Mungu yaleta adhabu, wala sio kwamba watu wamewadhulumu Waislamu ndio Mwenyezi Mungu awaadhibu. La, hii ni sunnatullahi fil kauni. Hii ni katika mipangilio, kanuni za Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Sio kwamba kumetokea maasia ndio Mwenyezi Mungu yualeta adhabu. Tuangalie dalili tatu za kuonesha kwamba maasiya sio kwamba ndio sababu Mwenyezi Mungu ateremshe adhabu. Tukiangalia dalili ya kwanza ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi iliyopokewa na Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashaddu nnasi ibtilaa al-anbiya thumma alladhina yalunahum. Ashaddu nnasi ibtilaa, Mtume anasema wale watu ambao kwamba wanaonjwa sana ni wale mitume. Sasa mitume wa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La, hawamuasi. Thumma alladhina yalunahum, kisha sema wale wanaofuatia watakuwa ni wenye maonjo mingi Mwenyezi Mungu akiwaonja. Kwa hivyo haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu kukuonja kwamba wewe umefanya maasi, la, hiyo si sababu. Dalili ya pili ni ule mwaka 1883. Sasa hii tuko 2020, yani umepita miaka 137. Katika musimu al-Hajj, ilikuwa ni wakati wa hija 1883, na ni wakati wa hija, mahujaji wako haram wana hiji, kukaingia epidemic ya kolera, na watu wako na ihramu zao, watu ambao kwamba ni mutahirin, Mwenyezi Mungu ameshawatahirisha hao, wako Makka. Mtu mwenye kufa akiwa amevaa ihramu atafufuliwa mulabian, akiitikia labbaik Allahumma. Mwenyezi Mungu yakateremka maradhi kama hayo ya kolera. Watu walokufa ni 30,000 katika haram, mahujaji 30,000 walikufa. Sasa utasema kwamba walikuwa wamuasi Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu akateremshia maradhi kama hayo? La. Dalili nyingine ni ule mwaka wa 18 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa mwaka 11. Mwaka wa 18 Hijiria, baada ya miaka 7 Mtume kufa, ambao ni fathi Masjid al-Aqsa, wakati wa kuukomboa ule Masjid al-Aqsa. Baada ya maswahaba kuukomboa Masjid al-Aqsa, walikuwa wako Sham, kukaingia maradhi yaitwa Taun, na kwa jina lingine wakanaita al-Mautul Aswad. Maradhi kama hayo yalipoingia, basi maswahaba walokufa ni maswahaba 25,000 walikufa. Maswahaba 25,000 walikufa kwa maradhi ya Taun. Kiongozi wao alikufa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Muadh ibn Jabal ambaye alikuwa ni naibu wake naye alikufa, na wengi katika maswahaba walikufa, kina Abu Jundal, hao wote walikufa, na tabiina 25,000 walikufa. Sasa wataka kusema hawa maswahaba walimuasi Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu akateremshia hii adhabu? La, sio hivyo. Kwa hivyo ndugu Muislam, maradhi ya korona sio kwamba na maasi yetu tuloyafanya, la, maradhi ya korona ni tabii Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maonjo yake kutuonja, na kama vile tunavyoonjwa na uhai na mauti. Mwenyezi Mungu ametuwekea mauti kutuonja na uhai ametuwekea pia kutuonja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turjaun, na nitaonjeni na shari na khairi. Yani unapopatikana na ugonjwa haimaanishi kwamba wewe umemwasi Mwenyezi Mungu. Unapopatikana na shari haimaanishi kwamba wewe wamuasi Mwenyezi Mungu, la. Na unapopatikana na khairi, unapokuwa na neema na swiha, haimaanishi kwamba wewe wamwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa, la. Vyote hivi viwili ni katika maonjo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.